Okay. Yeah, mtoi ni wangu. Tulimpata 2021.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yani bro, ulinipangia hii njama kutoka kitambo. Like you are always jealous. Even after all we went through.
Mm.
Hadi ukaniunganisha na Wahu.
Your property, you're saying your property. Unataka nikuoneshe hata ownership. Ndio sasa kieleweke, uelewe sasa kenye tunamaanisha.
Kitanda ya mwanaume mwenzako.
Kitanda gani?
Unaleta kwa kitanda. Wakati ulikuwa unaleta makoti hapa, unaleta mafaili hapa, unakuja nakuja kukesi, nakuja kuweka mafaili. Unaleta kwa kitanda ya mwanaume mwenzako. Are you normal?
Oh, mama.
Oh my.
Oh my God, go back. What are you doing here? Just go back. Please, just go back.
Huu nani bro?
Just go back.
Bo.
Nikuulize.
No, you know what? You know what?
No, I don't want, I don't know.
Actually, this is a wrap. This is a wrap, babe. You know what?
Yeah, please wrap it.
I've been sleeping with him. You haven't been around. What did you expect me to do? You've been gone for 2 years.
Oh my.
For 2 fucking good years, babe. There's nothing you've been doing to your wife. Of course, you pay for rent. You build me a good house. You give me allowances and all that. I'm a woman. I'm a human being, mom.
So 1 month to you sounds like
Am I not a human being, mom? I've slept with him today, peke yake, because I felt like he was taking long and he's not.
Mm.
It's over a month, actually.
Mm. Did you use protection?
Yes, I did. I'm not actually ready to have a kid with such.
Bro, mlitumia protection?
Hatukutumia.
Da Kioko tu.
Anaitwa Edward Kioko. Edward Kioko. Aya, huyo mtoto si wa Dennis.
Chenye nilidhania nicho hicho sasa.
Yeah.
Nasema huyo mtoto si wa Dennis.
Mm.
Ni wa nani ama ni wa watchman?
Hata si wa Watchman.
Yeah.
We.
Tena.
My people, ni ajeni, I hope mko fiti mazee. Hapa ni Oscario TV, karibuni nyi wote, na before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe to our video. Pia ukiona kitu na kubamba ama nini, unaweza comment hapo chini na tutashukuru for engagement. So mali tuliachia kwa hii story, tulipata kumbe mtu tulidhani ni wa Denno, si wa Denno, ni wa wakili wake. So nilikuwa nimwambia tutatafuta wakili wake na tumemtafuta hapa na amekuja hapa kwa leo. So ni aje bro?
Mimi niko poa sana. Yeah.
Wewe ndio lawyer wa hii familia ya Denno apparently.
Ndio, mimi ndio the lawyer.
Mm.
Naitwa Bob.
Mm.
Yeah.
Ona naona ameshikana mkono hapo.
Yeah.
Eh.
Leo sasa ndio nimekuja ni reclaim what's mine.
Mm. Mm.
Angalau hata Denno ni beshte yangu actually. Tulijuana kitambo.
From kitambo.
Yeah, from kitambo.
Mm.
Tumefanya business kadhaa, hata tuko na makesi pending currently.
Ah.
Yeah. But sasa kuna something else sasa yenye nimekaa nimefikiria sana, nimeona lazima leo nikuje nimwelezee sasa.
Mm. Mm.
Ndio.
Na wahu kwaje?
Niko poa as you can see.
Mm.
Yeah.
Unaona umerelax sana, una wasiwasi.
Mbona nisi relax?
Mm. Kuna
Niko hapa napenda vizuri.
the love of your life.
Yeah, he's around.
Mm. Sa ni aje Denno?
Mi siko freshi.
Mm.
Sijui huyu mwanaume anajiona yeye ni nani ama like who is he?
Mm.
Mi ndo nimemfikisha hapa, ona madharau yananifanyia hapa.
Mm.
Eh? Mi nimempea biz, unamletea biz kwa mdomo ndio hii, ni kukula tu.
Mm. Eh.
Then ona madharau.
Unataka kurudishia fare? Rudi mahali mlianzana. Anaweza, si ndio?
One time. One time.
Nataka kurudishia hiyo fare urudi mahali mlitoana please.
If hawa watu wanaweza rudisha anything, these people are kwanza hawana kitu.
Mm. Mm.
That's why they are trying to even rob me of my properties and stuff.
Mm.
Juu huyu mtu nimekwambia kama sikuletewa kwa mdomo ajiwezi.
Mm. Hajiwezi.
Mi kama beshte yangu, of which now I doubt kama ni beshte tena.
Mm. Mm.
Bro, haujui bro code.
Mm. Buki asimama Denno uko aje?
Mimi niko mzuri na siko mzuri vile.
Mm.
Kwa sababu mwanangu anaumia, siwezi kuwa poa.
Mm. Mm.
Cause my son is hurting, hata mimi mwenyewe naumia.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia saa hizi madharau zishaanza na ndio tumefika hapa.
Mm. I live life tu.
Life life. Sasa nashindwa, lawyer anakuja kuloya mpaka bibi ya mtu.
Mm.
Kwani yeye hajui haki, hajui kufuata rules.
Mm.
Hiyo nataka leo tumalize hii mambo kwa sababu nasikia pia imenisimamishia mambo yangu mingi sana.
Na bro, unaitwaje wewe?
Mimi naitwa Bob. Yeah.
So Bob, ule tu, kuna venye kuna daktari fulani aliturevealia kumbe mtoi wa Denno si wa Denno. Tulipata mtoi ni wako. Is that true?
Okay. Yeah, mtoi ni wangu. Tulimpata 2021. Yeah. But sasa sikuelewa hiyo time, unajua tulikuwa very busy, tumekuwa actually venye alikuwa nje ndio tulihave hiyo mambo, tukapata mtoto wetu, na ningependa sasa at least ajue ndio aache kulea mtoto mwenye sio wake. Ndio.
So ukatafuta mtu, ukaona utafute mtu anaitwa Bob. One shilingi.
Do you know the meaning of Bob?
Shilingi.
Do you know the meaning of Bob?
Shilingi kwa kizungu ni?
Hata uelewi kenye unasema.
It's a bob or a shilling. Bob. Na Bob, hiyo Bob haungekuwa nayo without my help. So why go for my wife? Umetafuta wanawake ukakosa. Like, all you can do is other people's wives.
Kati yangu mimi na wewe, eh? Nani ndio amekulia mwenzake? Wewe actually ndio umekuja kwa picha saa hizi.
Who is laughing now?
Saa hizi wewe hata ndio umekuja kwa hii picha. Unanielewa?
Wewe ndo unatuharibia
Wewe hata ndio
So I
actually.
unatuharibia actually.
have a question for you. I have a question for you. If I'm coming in the picture right now, why are you after my property then?
Your property, you're saying your property. Unataka nikuoneshe hata ownership. Ndio sasa kieleweke, uelewe sasa kenye tunamaanisha. Ha?
So Bobby, hiyo unasema tulipata ni kama hizi documents za Denno, alisema kuna documents zake zina miss.
Yeah.
Documents zake ulisema ni gani na gani, bro?
Nilisema house ownership haiko, ile document zinaonyesha the plot and what is in it is mine. Na pia kuna some few title deeds and nini, inaitwaje? Ploti.
So Bobby, wewe ulikuwa una represent hawa wasee kama family lawyer wao, si ndio? Like at what point ukaamua kugeuza mali ya Denno ikuwe mali yako na kwa nini?
Sikuelewi ukiniambia kugeuza mali yake ikuwe yangu.
As in, like
Si mali ilikuwa yangu pia. So mali yangu ni yake. Why are you asking such kind of a question?
reason nauliza ni juu Denno, si you are the one who built this house, si ndio?
I want to know, for example, if right now ninaenda job and I make, let's say, 10 shillings, it means 10 shillings is also ours. So what you are trying to say in your fucking mind is that the 10 shillings also belongs to you, that I was doing it for you.
Me and him are one thing.
So
So whatever you make is
Do you know even your uncouthness?
you are gay. So you are gay.
How am I even gay?
How can I be working for a man? You are gay. Why are you gay?
Unajua, naona hata sasa hii kuongea yake, hii ndio inafanyanga hata na ndio maana tu tunamchukua tu hivi venye yuko tu. Unaona? Because you can't just sit around uncouth people, useless people, unreasonable person. Ha? Unaona? Yeye hata mwenyewe ndio maana hawaendani.
Na at what point mlijua na huyu Bobby kitambo?
Yeah, we have started together tangu high school. Na pia kambo pale, we went to the same university but did different things. Yeye akaenda law, mi nikaenda barabara ingine. And there I am, after nimetoka bahati haziendangi the same kwa kila mtu.
The same.
So after akakuwa nini pale hivyo anasumbuka sumbuka and here I am. Nikipata tu gig namrushia. Nikimpatia gig anasikia fiti. Kumbe yeye anasikia fiti na even.
Na mama Denno. Denno anasema alipatana na Bobby high school. Ulikuwa aware of friendship yao ilianzanga kitambo?
Unajua vijana wakiwa shule waujuangi wote, lakini kuna wakati huyu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Wanakuja ananiambia, "Mom, he is my friend," hata analala huko.
Mm.
Sasa ninashindwa kuona mtoto mwenye nilikuwa naona akikuja na rafiki yake.
Mm.
Amemnyang'anya bibi, amemnyang'anya mtoto, amemnyang'anya kila kitu.
Mm. Mm.
Yeye ni mtoto anyang'anywe.
Mm.
Yaani nikuulize,
Yeye ni mtoto anyang'anywe. Are you a baby?
Wahu, nikuulize.
Unajua watoto ndo unyang'anywa vitu. Kids, you can snatch things from kids, but not from a grown ass man.
Yes, Wahu, nikuulize swali. Let me ask you one question, Wahu. Wewe wakati ulikuwa umeolewa, ulikuwa umeolewa na my son ama ulikuwa umeolewa na lawyer?
Niliolewa na your son, and in the process he wasn't the type of guy I want. He's so calm.
Na si basi kama hakuwa your types, you could have gone kitambo.
Ah, me I can't.
Ulikuwa unafanya nini?
And I had already made the mistake.
So wewe ni gold digger.
So, nilikuwa nimeshafanya makosa na makosa yenye nilikuwa ni repay nayo ilikuwa sasa kuchukua vitu zake.
Kuja tu kutafuta mali ya mtoto wangu.
That would be the only way ningejilipa. I'd have said sorry to myself by taking what he owns.
Unaona.
Nataka tu kuuliza huyu kijana jambo moja.
Mm.
Kijana, si unanijua?
Nakujua vizuri sana.
Ulikuwa unakuja kwangu sana, si ndio? Sasa imefikia wapi mpaka unafanya kijana wangu mpaka analia, hata anakosa words za kuongea?
Ndio mama. Sasa sitaki kuongelesha kwa ubaya. Kukuja kwako inamaanisha hiyo inahusika aje sasa na yeye?
Huyu ni mtoto wa, huyu ni my son's wife. Sasa wewe ulitafuta wanawake kule nje ukakosa, ukapata kwa mtoto wangu ndio utakuja kupata bibi.
Kuna kitu, I think kuna point tunaruka si wote.
Mm. Mm.
The fact that it has been revealed before that Wahu is Bob's project on me.
Mm.
So, yani bro, ulinipangia hii njama kutoka kitambo. Like, you are always jealous. Even after all we went through.
Mm.
Hadi ukaniunganisha na Wahu.
Mm.
When I was asking you like, nataka kuoa nini, unajua a good lady somewhere, you told me, yeah, I know. And you gave me Wahu.
Mm.
All this was the plan. Like bro, we huwezi jifanyia kazi.
Bro. Mm.
Kwani kazi nafanya ni gani?
Why?
Hata huwezi jitafutia bibi.
Eh?
Huwezi fanya kazi, huwezi jitafutia bibi.
Siwezi fanya kazi. Na mimi ndio nimewafanyia kesi ngapi?
Yaani wewe ni mtu tu useless na unaona umesoma masomo ikusaidii.
Nimewafanyia kesi ngapi?
Kesi ngapi umefanya kesi?
Yeah?
Umefanya kesi mpaka ya kuja kunyang'anya mtoto wangu mali yake. Surely.
Hebu tatua hii kesi.
Are you really a man?
If you really are lawyer.
Nishatatua sasa, ndio maana nimejileta leo.
Umetatua aje?
Nimejileta leo angalau hata nikuambie ukweli, uache
Umetatua aje? Ona hii fala.
Umetatua aje?
ndio uache kukaa kwa giza.
Ona hii fala.
Umetatua aje? Kunyang'anya mtoto wangu mali yake ni kutatua?
Huh?
Ah.
Is that solving? Or adding a problem to another problem?
So taking away my property is solving things, huh? What kind of a fool are you?
Unataka tuende mpaka kotini?
Mm.
Uko na nguvu?
Unataka tuende mpaka huko? Sasa unaniuliza hivyo na nashinda huko niko kazi.
So
Unaweza shinda huko lakini wewe huna nguvu.
Ah, nguvu unamaanisha nguvu gani?
Hizo za pesa nini? Cause unatumia pesa ya mtoto wangu.
Hatuelewani. Hatuelewani.
Unatumia pesa ya mtoto wangu. You have nothing.
Hiyo kazi yenye anafanya ya government ya law, analipangwa na kupatia pesa.
Kama si wa huku kuibia pesa kukupatia. Kazi yenye anafanya ya government, government gani? Na kama ako na kazi ya government, ndio mbona ananyang'anya mtoto wangu vitu zake?
Si kwa sababu your son is a weakling. There's nothing he would have done.
Wakati alikuwa huku unajua ni weekly.
Weakling pikini.
Ah.
Such a pikini, puny.
mm.
Wakati wewe Wahu ulipatana naye, wewe ukimleta huku unajua ako na hiyo shida.
Mm. So
Wewe Wahu ulikuwa umefungwa macho. Sasa ndio umefunguka macho ukajua ako na shida, si ndio?
Wahu unasema you don't like Denno sababu Denno ako too calm.
Who wants a calm man? Who wants a man who can't be a man?
Mm.
Who wants a man who can't just be there like a man?
So,
You're just there like a fellow lady.
Mm.
Who wants that?
So you want someone maybe mtu unataka mtu rough.
Just there like a padlock.
Mm.
Uko tu kama doli kwa nyumba.
Mm.
Eh? Uko kama tu doli imewachwa kwa nyumba.
Mm.
Unataka ufanyiwe nini? Unataka ufunzwe hizi vitu mpaka lini?
I want to ask a question.
Mm.
When did the women start teaching men how to be men?
When men started missing, no, when a man like Denno started missing his classes of being a man, of how to be a man, to be precise.
Ushaikuwa na What do you know about being a man? Have you ever been a man one day?
I don't give a fuck because I have a man already, so I know what a man should look like and
No.
Is that a man?
what a man should behave
You should never teach a man how to be a man. Let me make that point clear. And what you got there,
like. If you can't teach a man how to be a man, you leave a man who cannot man up to be a man.
Mm.
You go for a man who can man up to be a man.
Exactly.
Mm.
So excuse me, what are you saying?
so manning up is robbing people. That's what manning up is.
What you call Robbing.
This is what you call robbing.
Na nikuulize Wahu, hiyo point yenye mlikuanga na Bobby, juu Denno akiassume ule mtoi alikuwa wake, inamaanisha ulikuwa una sleep na Bobby na ulikuwa una sleep na Denno at the same time.
Mtoto alitoka wapi? Alianguka kutoka mbinguni? That should answer the question.
So you are sleeping with two best friends at the same time.
No, you forgot. Three. There is the other one.
The watchman.
The errand boy, yeah.
Inakuuma kwa nini na haiumi mwenye tunapendana na yeye?
By the way, Bobby, were you aware? Ulikuwa aware that Wahu analala na watchman?
Yeah, nilikuwa aware. Nilikuwa aware, but we talked about it.
Yeah.
Unajua as grown ups, kuna unajua you settle things.
We settle things like grown-ups. Hebu tell them, my love.
Sio hivi venye huyu jamaa Denno hata sahii sijui na hata nakuchukuaje yani. Si venye nilikuwa nakuchukua way back.
Hadi anaita watu wa media wakuje Ah, you can't do things by yourself.
Ati mpaka unaleta watu wa media sijui nini. Yani hauwezi tu.
Oh, please.
Hii hata inakuonesha nini, inakuportray nini? Kama hata anaweza ita mpaka media, hajui hata kujiongelelea. Atakosa aje kufanyiwa hizi vitu huyu.
Eh, aje.
Na feel Denno ana feel vibaya or some type of way akiona maybe sahii mnashikana mikono hivi mbele yake.
No. What I'm feeling for them,
Eh.
Sio shikana.
Si ushikana sana.
what I'm feeling for them is just like pity.
Tunaangaliana.
Juu when if two people,
Pity yourself. Pity yourself by the way.
Yeah.
yeah, I've already done that and I've overcome it.
Pity yourself. Abu, feel sorry for yourself.
So what I'm feeling for
Na ujue ukiendelea
Then
them is sorry.
hivyo ni constant.
overcome everything.
Ujue ukiendelea hivi sasa hii ni constant.
Watch eh. Kugongewa nayo ni constant.
Can you maintain some English? You are a lawyer.
Mm.
Unaona, lawyer mgani hata hawezi ongea kizungu hata ifuatane kidogo.
Mm.
Eh?
Hatuko kwa koti hapa.
Hatuko kwa koti
Eh.
We are not in a court.
hapa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yeah.
Na siko kwa any panel right now.
Mm.
Saizi nimekuja hapa na nimekuja na anga sana juu yako. Ndio maana naongea hivi leo.
Anga ni juu ya mali yangu.
Juu ya mali yako. Unaita mali hii ni mali yako.
Mm.
Hatuongelei wa I'm not even talking about Wahu anymore.
You're not even serious. You're not even serious.
Like she's yours.
Whatever you're talking about unadhani ni yako.
You can take her.
Whatever you're talking about you think is yours.
I don't work with bitches. I don't work with bitches. I don't work with bitches anymore. Like when ndio nini?
And please, usiache kumuita. Stop. Stop calling her a bitch.
Thank you.
You just roaming around with woes.
Because ati hoes.
Yeah.
You were told to stop calling me a bitch.
Basi pia wewe basi ni hoe.
Sasa usikie.
Because kama unaishi na yeye, umemuoa na unamuita hoe, you're also a hoe.
And the moment I knew, yeah, the moment I knew, the moment I knew, I made my step.
Kwanza the bigger hoe.
I made my step to walk
Birds of the same feathers flock together.
Yeah.
out.
Oscario,
Yeah, I can see that.
Yo, yes ma'am.
nataka kusema kitu kimoja.
Mm.
Naona huyu msichana chenye amefanyia mtoto wangu.
Mm. Mm.
Ule mwanaume,
Sina jina lakini niko na jina rembo.
Mm.
sikiza Wahu, nyamazanga watu wakiongea.
Oh.
And learn how to keep quiet.
Address me by my beautiful name tafadhali.
Yes, Wahu, I know you are called Wahu. Unaona huyu msichana venye amefanyia mtoto wangu?
Mm.
Hata olewe na malaika, bado atamfanyia the same same thing.
Mm. Mm.
Hi.
Kwa sababu ni kitu ye mwenyewe amezoea.
Mm.
Iko kwa damu.
Analala na watchman, analala na
Wewe ni Mungu sasa.
Wewe ni Mungu.
lawyer, bado ndio ameolewa na kijana wangu.
Sasa umeanza kutuandikia venye tunaendanga.
Mutatuzi.
Sasa inakuwa ni
Iko kwa damu.
Mutatuzi.
kitu iko kwa damu.
Mm.
And what goes around
Comes around.
Mimi sitaki kudisrespect.
comes around.
Mm.
Saa hii umemchukua ukiona ni msichana mzuri.
Mm.
Ngoja kesho yenye ujui.
Mm.
Utavuna hicho hicho chenye mlifanyia huyu mwangu.
You are not God. You're not God.
I'm not God and I will never be a God.
Now you can't give us any script about this life.
Chenye mzee anaonanga kama amekanyanga chini, hata upande juu ya mlima uwezi ona.
Right now, you're only ni sawa, wewe tu ni mama yake.
Mm.
Ako na mama, niko na mama na mama yangu ameapprove, mama yake ameapprove. Sasa mimi sihitaji upande yako.
Mamako ana approve kunyang'anyana kwa bibi.
Kunyang'anyana.
Is your mother okay?
Mm.
Ai, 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 ai.
Ana support true love.
Ana support true
True love.
Yeah, true love.
love, genuine.
Na Bobby nikuulize, you see my well off guy,
Mungu awarehemu.
Yeah.
una come to life una live life with a big spoon.
Imemkubali.
Imemkubali poa.
Imemkubali.
Eh.
Sasa huyu akiongea, mwambie please mind what you saying.
Mm. So nilikuwa nakuuliza swali moja Bobby. Mbona ungetafuta maybe kadem kengine hapa na mseka wewe, mseka kidogo tu, kidogo tu, mseka wewe, I'm sure hata mademu wanapo around you.
Unajua hawezi tutafuta.
Mbona ungetafuta dem maybe different tu mwenye si dem wa beshte yako?
Unajua ukianza kutafuta, ukitafuta hata mtu unapenda, mtu unataka, unaangalianga some characters, character traits. Kuna zile kila mwanaume, kila hapana, tulia, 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 tulia tu.
So character trait yenye inakuattract ni osing, like worrying around. Hmm?
Hapana, si hoeing around. Na siendi kwa, ni kama ati kwa soko, siendi ati kwa soko kuchagua nyanya.
Hiyo ndio character inakufurahisha.
Unaona?
Si ni nyanya ndio hizo.
Na
Na si anajua Kenya anataka.
Umeshikashika.
He knows what he
mimi
Hey, he
wants.
najua kenye nataka.
wants a people of the people.
Mm.
Do you even know what you're saying wewe mwenyewe?
Wewe hujui chenye unataka hata. Huwezi jua chenye unataka like at all at all.
So with all the money in the world, mbona huku uchukue mwingine ukachagua huyu?
I pity you so much. Yeah, I chose her.
Nikamchagua juu nilikuwa nampenda, niliona the characters zenye nilikuwa nataka.
Najua ako na character kama zake za kulalalala around.
Unaona?
Whatever she is doing, hiyo ndo character alitafuta.
Sasa
Probably.
Na hiyo character ndio pia yeye.
unadhani juu wewe uligongewa kila mtu anagongewa?
Oscar.
Yes.
Hata probably huyu mwanaume hayuko na Wahu peke yake. Labda hayuko. Wewe umesikia amesema aje? They talked about wakati alikuwa anajua huyu analala pia na watchman. You talked about it. Mkasolve. So mtoto wangu ndio dormant, ajui kusolve issues.
Ajui kama anaweza ita mpaka media.
Sasa huyu labda hata ako na wengine wamefunga laini hivi.
Sasa hivi ndio anasoma.
Is a lawyer. So anajua jinsi ya kujificha na kuhanya.
Acha, mam, nimekwambia huwezi tuandikia script ya maisha.
Maybe she is not even the first one in that lineage of kuwekwa mahali
Yes. Anamuonyesha I love you because anajua uko na mali,
Nimekwambia sana, sitaki hata
apore.
uko na pesa.
kukutusi.
Na hata utanitusi
Na
Na hizo tabia nimezisikia zisikia.
tukitoana wapi? Naongea fact. Ndio maana huwezi nitusi.
Mama, siwezi bishana na wewe.
Tusibishane, nataka uache hiyo ujinga iko kwa akili yako.
Mwambie, mwambie.
Nasikia? Hiyo ujinga iko kwa akili yako, unalalia mali ya mwanaume mwenzako. Kwani we ni gay? Amkia mali ya mtoto wangu.
Kwani analala na mwanaume? Eh eh. Is he sleeping with a fellow
Analala kwa kitanda
Hata
man?
I don't care.
anashindwa hata vitu zenye anaongea.
Ah.
Unajua kubishana na mam, hiyo ni kitu mbaya sana.
I don't care.
Hiyo hata anaweza pata laana. Can get a curse about that.
hata upate.
Wawe anajuanga kuna laana.
Huyu
Wawe anajua kuna laana wakati anabishana mpaka na mimi mwenyewe.
Hadi anakutusi.
Does she know? Mpaka ananitusi. Does she know? Wewe unajibebea laana, unaokota mwanamke ako na laana unaingiza kwa nyumba yako. Mnabeba laana.
Sasa wewe unataka nikutusi ndio useme nilikutusi vizuri?
Kama anakutusi
Kwa nini utusiane? Yeye ametusiana.
Yeye ni yeye na mimi ni mimi.
So wewe hujaifunzwa adabu.
na kama kuna kesi alete.
Na kwanza ako na baraka zetu. He carries our blessings.
It's okay. No problem.
Yeah, hizi laaniwa. Kisha kama hizi he's the man of the house.
Which house?
Na kama mko na hiyo kesi mnaweza ileta pia tu.
Yeah, tunaweza
Kesi gani?
Tutaifanya.
isolve.
Kesi gani?
Hiyo yenye mnaniambia hapa, sijui mnasema ati mmeibiwa, sijui mmefanyiwa, sijui mlitusiwa.
Hiyo yenye mnasema sema. Sijui mlitusiwa, sijui nini.
Sasa tuletee mwizi kesi. Tuletee a thief kesi.
Mletee lawyer, a qualified
This person is not in the right mind.
Si sasa ndio utaturusha vizuri.
professional lawyer.
Wewe hata mahali nilikuwa nimekuweka
Si mshazoea
So
nimekushusha mpaka chini.
kurushwa.
unaona, he's not in
Pia hiyo ina shida.
Mshazoea
the right state of his
Hiyo itapunguza nini?
kurushwa. Mshazoea
Kilo.
Kamutei umeshikiwa Kamutei mpaka
kurushwa.
mind.
umekuwa mtu hata unaona tu love, love, love for what?
So Bobby, nikuulize, after umejua Wahu analala na watchman, ulisema mlitalk about it mkadiscuss.
Yeah.
Na apparently nika after mmediscuss bado Wahu alikuwa anaendelea kulala na watchman.
Mtajua aje tulifanya relationship an open relationship?
Was it an open relationship, Bobby?
Yeah, it is.
So he's sleeping around too.
No, I'm not sleeping around.
Yes, it's an open relationship. You just said, oh, do you know what the meaning of an open relationship?
Wewe unajua maana ya open relationship? You're so, yani you're daft. Unaona?
Hii ni dandani.
Do you know the meaning of
Huyu ni mtu wapi? Huyu mchokora mlitoa wapi?
Na uache kutusi mtoto wangu nikiwa hapa.
Eh?
Weka hiyo matusi yako kwa mfuko mtusie huko mkitoka.
Mzee, mimi kutusiana na hiyo nimekwambia ni constant.
Nasikia?
Eh?
Weka hiyo
Lakini wewe siwezi
Mama, hata
matusi yako huko. Wewe una imagine
tusiana na wewe.
nikualainie huyu mtu.
unaletwa kwa kitanda ya mwanaume mwenzako.
Kitanda gani?
Unaletwa kwa kitanda. Wakati ulikuwa unaleta makoti hapa, unaleta mafaili hapa, unakuja nakuja kukesi, nakuja kuweka mafaili. Wewe unaletwa kwa kitanda ya mwanaume mwenzako. Are you normal?
Hiyo ndio mnasema ati kitanda. Kitanda gani huku?
Na huku kuna chandarua, chenye wanalalianga ni chandarua, si ndio? Hata kwako unalala, probably hata huyu mwanaume analala chini.
Nimekwambia siwezi bishana na wewe.
So relationship.
Huyu mwanaume nikimwangalia hivi huyu.
Denno, na umake sure umeleta madhe mahali nakaa. Aone the type of life naishi.
Kwani kuna mahali unakaa?
Ndio aache kuongea hivi venye anasema. Hizi sasa hizi
Anaishingi kwako?
Nimlete ghetto sasa afanye nini ghetto?
Nikuulize baba, ni mahali gani ama ni pesa gani zenye sina?
A whole lawyer kwa ghetto pia wewe. Huoni?
ghetto ni
Nimlete ghetto wapi? Ati nimlete.
So
Mi ni waste time yangu, nimebeba madhe, twende kwa fala, kwa danda.
umlete, na ukitaka bado unaweza kuwekea gari yako mafuta, umlete huko mahali naishi.
Kwani sisi hatuna pesa ya kuweka mafuta?
You can fuel your car.
Denno sasa ni pesa gani anakuwaga nayo huyu Denno?
Hiyo yenye unataka kuchukua ndio nakuanga nayo.
Kama hangekuwa na pesa hungependa wao.
Kidogo hiyo.
Hizo marupurupu hizi.
Kwani mimi ndo pesa ya Denno?
Si wewe ndio mwizi wa kwanza. Mwizi wanashikana na mwizi.
Ukikaa vibaya chako kinanyakuliwa. Sasa yeye alikaa vibaya yake ikaenda.
Haya, hata chako pia kitanyakuliwa kipewa mwanaume mwingine. Na kaa hapo, nimekwambia enda andika hizi starehe za leo.
Kweli.
Write it somewhere. Zako zitanyolewa, zipelekwe mwingine.
Acha kuwe na kiburi leo.
The author of people's lives who we receive.
Auta. Auta.
Mwenye script.
Umesema nani ataandika?
Mwenye script.
Nyinyi wawili endeni mwandike.
Tunaweza mbaia bairo ama je, my love? Tunaweza mbaia bairo na
Huyu sasa
My love.
kitabu na notebook.
madhe nimekwambia tu venye sitaki tu kukuandikia yani vitu
Ah.
My love.
ama kukusomea.
Na Wahu
Andika. Do I care?